Kumshirikisha Mungu. Ila neno la Mungu linasema Hawa alipomzaa Kaini akasema, nimepokea toka kwa Bwana. Yule mtoto wa kwanza Kaini akawa na tabia ambazo hazikuwahi kuonekana kwa Adamu wala kwa Hawa, hazikuwahi kuonekana. Akawa anatembea na roho ambayo haijawahi kuonekana kwa babake wala kwa mamake. Unaweza ukazaa mtoto ambaye tabia hizo hujawahi kuziona kwa baba wala hujaziona kwa mama. Haimaanishi kwamba hizo tabia hazipo kwenye familia. Adam na Hawa waliumbwa na Mungu, walitamkiwa laana. Laana hazikuanza kufanya kazi ndani yao, bali zilianza kufanya kazi ndani ya uzao wao. Ndio maana huwezi kumwona Adamu ameua mahali popote au Hawa ameua mahali popote. Kuna vitu vinaanza kuonekana kwa watoto wako havionekani kwako. Inawezekana hujawahi kunywa pombe, lakini ukazaa watoto wanakunywa pombe. Inawezekana hujawahi kuwa mzinzi wewe na mume wako, lakini ukazaa watoto wazinzi. Inawezekana ndani ya wewe na mke wako hamjawahi kuachana, lakini ukazaa watoto ambao wanazaa wanaachana, wanazaa wanaachana. Haimaanishi hiyo roho ilikuwepo, ilikuwa inasubiri wakati wa kufanya kazi. Kwa hiyo Hawa akazaa na Adam mtoto wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Yeye mzaliwa wa kwanza, dhumuni lake kubwa kuzaliwa lilikuwa kuanzisha ufamilia ya Hawa, lakini kwa vile walikuwa nje ya bustani ya Eden, mahali ambapo ili umwone Mungu inabidi umtafute, mahali ambapo ili umwone Mungu ni lazima umtafute kwa bidii, wakazaa mzaliwa wa kwanza ambaye akazuia mafanikio kwa wengine, anaitwa Kaini. Kaini akahakikisha Habili hapati kitu, akahakikisha uzao wa Habili haupo, akahakikisha Habili hakuna kinachotokea kwenye maisha yake. Anaitwa uzaliwa wa kwanza wa Hawa. Wazazi wakiupuuza uzaliwa wa kwanza, maana yake wameupuuza uzaliwa mwingine. Ndio maana unasema uzaliwa wa kwanza ni lango. Tanzania ina lango la biashara, lango kubwa la biashara liko pale bandarini. Meli zinafika, zinashusha mizigo, mizigo mingine inachukuliwa, inasafirishwa na meli. Lango la pili la biashara iko mipakani, mipaka ya nchi yote, lango la biashara. Mizigo inapita, mizigo inatoka, serikali inakusanya kodi. Lango la tatu liko airport, ndege kutua na kushuka, lango la biashara. Lango ni mahali ambako vitu vinaingia na kutoka. Kanisa lina mlango, watu wanaingia, watu wanatoka, linaitwa lango la kanisa. Lango la familia ya Adam na Hawa alikuwa ni Kaini. Kaini ndio alikuwa lango la mzaliwa wa kwanza, lango la kupitisha baraka ndani ya familia, lango la kupitisha biashara ndani ya familia, lango la kuingiza uchawi ndani ya familia, lango la kuingiza chuki ndani ya familia, lango la kuingiza umasikini ndani ya familia. Ni lango la uzaliwa wa kwanza. Wazazi wenye akili hutumia muda mwingi kuwekeza kwa mzaliwa wa kwanza. Wanawekeza vitu na mali, wanasahau kuwekeza neno la Mungu. Adam na Hawa hawakuwekeza kwa mzaliwa wa kwanza. Waliona amezaliwa, hawajui kulea mtoto kwa Sababu wao ndio binadamu wa kwanza walioletwa duniani. Hawajui, wamezaa wakasema huyu naye atakuwa kama sisi tulivyokuwa. Shetani akaingia kwa Kaini. Neno la Mungu linasema Kaini alikuwa ni mkulima, Habili alikuwa ni mchungaji wa nyama. Haikusaidia kazi walizofanya, lakini bado Kaini alihakikisha Habili hafanikiwi wala Habili afi wala aishi. Habili alitoa vitu vyote katika mifugo yake, alikuwa akichunga. Ulifika wakati wa kutoa sadaka. Andika pale, mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Andika, mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Soma na mimi kitabu cha Hesabu 3:13. Hesabu 3:13. Anzia 11.
Nitasoma.
Aha.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimewatoa Walawi kuwatoa kati ya wana
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana, ndiyo,
wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
ndiyo, aha,
Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Wazaliwa wa kwanza wote ni wa Mungu, sio wa kwako. Wewe mzazi, kazi yako ni kumlea tu, hauna chochote cha kufanya juu yake. Kazi yako kuwekeza elimu, kuwekeza neno la Mungu, kuwekeza kila kitu unachopaswa kufanya kama mzazi. Lakini katika ulimwengu wa roho, mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Hawa na Adam walipopata mzaliwa wa kwanza hawakumkabidhi kwa Mungu kwa sababu hakuna aliyewafundisha. Hawakumfundisha kwa sababu Mungu alipaswa kutafutwa na wao waliacha kuomba, akanatafutwa. Kwa hiyo shetani alipotambua ya kwamba Adam na Hawa hawajamtoa Kaini kuwa mzaliwa wa kwanza, shetani akaingia ndani ya Kaini. Shetani akabeba uzaliwa wa kwanza wa Hawa, akaanza kukaa, akaanza kutawala. Hawa na Adam wakimwona Kaini kwa nje wanamwona binadamu, kumbe kwa ndani alikuwa ni jini, kwa sababu hakukabidhiwa kwa Bwana. Na hakukabidhiwa kwa Bwana kwa sababu Mungu alikuwa anatafutwa na waliacha kumtafuta Mungu. Bustani ya Edeni alikuwa Mungu anashuka mwenyewe. Mungu anamwambia Musa, Musa sikiliza, siri hii ninakupa. Walawi wote wa kwangu na wazaliwa wa kwanza wote watakaozaliwa, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe trei ya mayai, iwe trei yoyote, biashara yoyote, watoto wote ni wa kwangu mimi kuanzia leo, ili Kaini asije akazaliwa tena ndani ya familia. Familia nyingi nyingi nyingi, angalia wazaliwa wa kwanza wote. Kama bibi alikuwa mchawi, mzaliwa wa kwanza ndiye anayebeba mikoba ya uchawi.